Nimekwambia 2007 nilipata my firstborn. Na by the time I was getting to be elected in 2013, alikuwa ashaingia kindergarten, ameanza grade 1, and I could see the kind of school anasomea, the facilities there. Then ukiingia shule zetu zilikuwa nakaa pigsties, mashimo, no window panes, zingine zinanyesha, desks ni kama zile tulisomea, eh? Then nikajiambia I have to bring these schools to the standard of academies, and that is what we have consistently been doing over the last three or so terms.
All the schools in the Constituency.
Two and a half terms. Not all of them 100% are yet to the level I want them to be, because I want academy standard. We started with doing tiles, then we discovered because of the quality of tiles in the country and also the workmanship, zilikuwa tukawachenjia madesk zile za kukaliwa na watu watatu, tukaanza kuweka lockers juu ya mguu ya hii ya chuma, ikiwa mzito ikidunga tile inapasuka. So we moved from that to terrazzo. We started refurbishing classrooms, building new ones, the ones that were dilapidated. Some schools I came, I found zilikuwa na madarasa ya mbao. Hakuna darasa hata moja ya mbao Kikuyu. There's some of the things naonanga in other places. Kikuyu nikipata siwezi lala.
So yote hakuna. So hii mtu akitembea atapata class ya Ama ya matope ama yenye inakaa vile inataka.
Ya mbao. Watoto wa Kikuyu. How and why? Pesa ya CDF tukifanyia nini?
Si social media ndio hii, si ungoje uone wataitafuta very fast.
Si waweke,
Utasikia tu pem pem pem.
Waambie walete.
Haya guys, kazi kwenu.
Wapate shule ya mbao.
It's a dare. Tukipata what utadu?
In fact, the challenge tuko naye saa hii, unaona hii mvua ya juzi, a lot of pit latrines za mashule zimeanguka. Our pit latrines in many of the schools were not even fit, wacha watoto, hata watu wazima kutumia. So we have had a program, walikuwa tunachimba pit latrine kwa shule, inatumiwa miaka 3 hivi inajaa, mnahama kutoka hapo, mnachimba ingine hapa. I stopped that. Nikaanza kufanya exhaustible toilets, ile hata kama haina maji ya kuflush bado ni kashimo, but imejengwa na mawe kutoka chini, plastered, you can exhaust it. So you avoid wastage of public resources doing a pit latrine here mwaka moja, miaka 2. Like now, some of the places where there are pit latrines and loose soil structure, hii mvua ya juzi hii kubwa ilikuwa na floods, there are a number of schools, I know at least about seven schools that we are looking for emergency funding kuwatengenezea pit latrines that collapsed.
Okay. So tumesema tukitafuta shule tunafanya aje?
Maji tulikuwa Tunachota maji huku na punda. Even na challenges zenye zilikuja na devolution, tukaambiwa tuachane na water projects. Watu wakiwa watakwambia I have gone out of my way. I have done not less than 15 boreholes, na sio pesa ya serikali, including about nine of them from private sector. Naenda na knock doors, nakuja kwa Obinna TV, nawaambia Obina, kama naweza kuwa na milioni 2, 3 nisaidie tuchimbe ka borehole. No, unaweza kuwa hauna, lakini uko na watu wenye wana advertise kwako, corporates wenye wanatafuta kitu ya CSR ya kufanya.
Hawana. Okay, no, I get it though. Yeah, okay. So and that way you manage to get people to help you.
Access to water. We improve. We are not yet there because of that challenge in kazi zingine ni za county government, siwezi fanya na pesa ya CDF, but I still go out of my way. Even now I am still pursuing a number of projects za maji, yeah, from private sector. Mambo ya education, not just infrastructure, also access to education. Kikuyu constituency is the only constituency that we have a scholarship program, not public funded, privately funded, that offers full scholarships from what was then Form 1 all the way through to university. Tukikuchukua, we have a cohort of about 100 students. We've been picking about 25 students. Now we are improving that. Next year we pick up 45 because now the classes are only three classes in senior high school. When we were four, we were picking every year 25. We have maintained a number of 100 on full scholarship. Sio pesa ya CDF, is money we would raise, fundraise through golf tournaments, walks, kuombaomba. Mimi kuombaomba naomba sana pesa, lakini So, but thank God when this administration came to power, I asked the president then anisaidie tufanye fundraiser. We raise money and we were able to raise about 120 million shillings in about 40 minutes.
Oh, wow.
That 120, we've grown it now to almost about 150 million.
100 ni president alitoa?
Hapana, alitoa 10. Nakumbuka alitoa 10.
Alitoa 10? Wewe ukatoa ngapi?
Nikatoa 5.
Oh, okay. Then marafiki wakashikana shikana.
Marafiki mwingine 10, mwingine 5, a group of friends came with 30.
I like your friends. Can they be my friends too?
Yes, why not?
Okay.